Kwamba ni kuna umuhimu gani wa kupima na kuweza kujua kama au hali yako iko vipi au kama uko na selimundu ambao ndo sickle cell. Dr. Deo, kwanza karibu uweze kuwasalimia wasikilizaji wetu wa 92.1 na pengine utaanza kwa kutuambia selimundu ni nini? Karibu sana.
Asante sana. Habari za asubuhi ndugu mtangazaji na wasikilizaji wote wa Crown FM. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi naitwa Dr. Deogratias Soka, ni mkurugenzi mtendaji wa asasi inayotambulika kwa jina la Tanzania Sickle Cell Disease Alliance, ambao ni mwamvuli, ni asasi mwamvuli unaounganisha wadau wote wanaotekeleza afua ya ugonjwa wa sickle cell. Sasa sickle cell ni ugonjwa wa kurithi ambao unapelekea mtu ambaye amerithi ugonjwa huu awe na chembe nyekundu za damu ambazo sio za kawaida. Kwa hiyo kwa lugha rahisi ni ugonjwa wa kurithi ambao unaathiri chembe nyekundu za damu na unapelekea chembe nyekundu za damu za huyu mtu zinakuwa tofauti na zile za watu ambao wana sickle cell. Na utofauti mkubwa uko kwenye mambo makubwa matatu. La kwanza ni namna ambavyo hizi chembe nyekundu za damu zinafanya kazi. Za watu wa sickle cell zina ufanisi kidogo kwenye utendaji kazi wake, ambayo kazi kubwa ya chembe nyekundu ya damu ni kubeba hewa ya oxygen. Kwa hiyo hizi za watu wa sickle cell zina uwezo mdogo wa kubeba hewa ya oxygen. Lakini sababu ya tofauti ya pili ni kwenye umbile. Kwa kawaida chembe nyekundu za damu zina umbile la kama tufe hivi au kwa lugha rahisi kama mduara.
Kama mduara.
Yeah, lakini watu wenye sickle cell chembe zao nyekundu zina umbile la kama nusu mwezi mchanga, kama mwezi mchanga au kama mundu, ndio maana inaitwa siko. Kwa wale wakulima mpunga wanajua lile limundu la kuvunia mpunga ama la kukatia majani. Yeah. Na tofauti ya tatu ni kwenye maisha. Kwa kawaida chembe nyekundu za damu huwa zinaishi siku 90 mpaka siku 120, lakini za watu wa sickle cell zinaishi siku 10 hadi siku 20. Ndio maana watu hawa wana upungufu wa damu. Sasa ugonjwa huu jambo la muhimu sana ni kwamba ni ugonjwa wa kurithi. Na ili mtu apate sickle cell ni lazima wazazi wake wote wawili wawe na vinasaba vya ugonjwa wa sickle cell. Ikitokea mzazi mmoja hana kinasaba, huwezi kupata ugonjwa wa sickle cell.
Ugonjwa huu
Kwa hiyo sasa kwanza ni muhimu jamii ikajua hivyo kwamba unavyokuwa na mtoto mwenye sickle cell, baba na mama wamechangia kwa kiasi sawa. Tunasema ni biashara ambayo mtaji ni sawa, share ni 50 kwa 50.
Kwa 50.
Lazima baba alete kinasaba na lazima mama alete kinasaba.
Kinasaba ili iweze kupatikana.
Na tunavyoongelea binadamu tukiongelea binadamu na ugonjwa wa sickle cell, tunaweza tukawaweka watu katika makundi matatu. Nachotaka kusema hapa ni kwa mfano kama tunaongelea watu na urefu, ina maana kuna watu warefu, kuna watu wa size ya kati na kuna watu wafupi. Au tukiongelea watu na rangi, kuna watu weupe, watu wa maji ya kunde na watu weusi.
Weusi.
Sasa tukiongelea sickle cell kuna watu wa aina tatu. Kuna watu ambao tunawaita AA. Hawa ni watu ambao hawajapata kinasaba cha ugonjwa wa sickle cell kutoka kwa mzazi yeyote. Alafu kuna watu ambao wanaitwa AS. Hawa AS jina lao lingine ni trait ama carriers au kwa Kiswahili wabebaji. Hawa ni watu ambao wamerithi kinasaba cha ugonjwa wa sickle cell kutoka kwa mzazi mmoja. Hawa nao pia hawapati dalili yoyote ya ugonjwa, sio wagonjwa.
Hawana shida kabisa.
Hawana shida kabisa. Lakini kundi la tatu ni watu ambao wamerithi vinasaba kutoka kwa watu wote, kwa wazazi wote wawili. Na hawa ndio wagonjwa wa sickle cell na hawa ndio wanapata dalili za ugonjwa wa sickle cell ambazo kwa haraka haraka ni wanakuwa na macho ya njano, wanakuwa na homa za mara kwa mara, wanakuwa na maumivu, wanakuwa na upungufu wa damu, wanakuwa na bandama kuongezeka. Wanapokuwa na chini ya umri wa miaka 2 wanakuwa wanapata tendency ya kuvimba vidole vya mikono na miguu. Yeah. Kwa hiyo kwa haraka haraka ndio dalili ambazo wanapata.
Naam, natamani kuuliza swali kwamba kwa sasa nasikia mwenzangu Ramadi hapo nafikiri atauliza swali sio muda mrefu. Hali ya sickle cell ikoje kwanza kwa Tanzania?
Hali ya sickle cell kwa Tanzania kitakwimu sio nzuri sana kwa sababu kundi la tatu la wale wagonjwa wa sickle cell, kila mwaka tunapata watoto 14,000 wanazaliwa na ugonjwa wa sickle cell hapa Tanzania. Kwa hiyo inaifanya Tanzania kuwa nchi ya 4 duniani na ya 3 Afrika Kwa wingi wa watoto wanaozaliwa na sickle cell kila mwaka, tukiwa tumetanguliwa na wenzetu wa Nigeria, India na DRC Congo. Yeah, na hii sasa inapelekea sickle cell inachangia 7% ya vifo vya watoto wenye umri wa chini ya miaka 5. Yeah, na ukiongelea ile kundi la pili la watu ambao ni wabebaji, ambao ni watu muhimu sana, ni 15% mpaka 20% ya Watanzania wana vinasaba vya ugonjwa wa sickle cell. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba 15% mpaka 20% ya Watanzania wana uwezekano wa kupata watoto wenye sickle cell.
17 hadi asilimia 20.
15 hadi 20 ya Watanzania.
15 hadi 20. Kwa hiyo kila Watanzania 100, Watanzania 15 hadi 20 wana vinasaba vya selimundu, sickle cell.
Yes, ndio.
Hiyo ni namba kubwa sana daktari.
Namba kubwa na yeah, na manake hawa watu potentially wanaweza wakapata watoto wenye ugonjwa wa sickle cell.
Yaani mimi mwenyewe nimeshangaa.
Ndio maana tunasema ni muhimu sana sana kila mtu akaelewa kama ana kinasaba ama la, kwa sababu ukiwa mgonjwa wa sickle cell unapata dalili, tutakutambua na tutakupa tiba. Lakini ukiwa umebeba tu kinasaba kutoka kwa mzazi mmoja huwezi kutambulika. Yeah, kwa hiyo ni lazima upime ili
Kwa hiyo ni rahisi sana kujikuta umebeba kinasaba na ukakutana na binti ama kijana ambaye na amebeba kinasaba, mtoto wenu akazaliwa akiwa na sickle cell.
ndio. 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 Na kupata mtoto mwenye sickle cell inakuja na mzigo mkubwa sana kwenye familia. Kuanzia kwa mtoto mwenyewe anakuwa anaugua sana, na asipotambulika mapema anaweza hata akafariki kabla hajafika umri wa miaka 2. Kuna chance ya zaidi ya 90% ya kufariki kabla hajafika miaka 2 kama hatagundulika mapema.
Naam, daktari, nafikiri mada umenistua binafsi baada ya kunitajia hii asilimia 15 hadi 20, nafikiri ni kubwa sana. Na nafikiri kutakuwa kuna maswali mengi sana. Kabla sijaendelea ni muite mwenzangu Rama B yuko Zanzibar. Rama.
Mimi nataka mtaalamu atueleze na kusikia bonus, na nimemsikia vizuri akieleza maswali yako mengi tu, wako ambao wameanza kutuma, lakini hata binafsi na maswali mengi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna utofauti gani kati ya kuwa na asili ya selimundu na au wewe niweke sawa hili swali. Kuna utofauti gani kati ya kuwa na asili ya sickle cell selimundu na kuwa na ugonjwa wenyewe?
Okay, tofauti ndio maana nilikuwa naelezea yale makundi matatu ya watu. Kuna watu wamerithi kinasaba cha ugonjwa wa sickle cell kutoka kwa mzazi mmoja. Hawa ndio carriers au tunaweza trait, na ndio anachoulizia. Kwa hiyo huyo ni mtu ambaye ana kinasaba lakini hana ugonjwa. Ili uwe mgonjwa ni lazima uwe na vinasaba viwili, kinasaba kimoja kutoka kwa baba na kinasaba kingine cha ugonjwa kutoka kwa mama. Kwa hiyo hapo ndio unakuwa mgonjwa wa sickle cell. Na hiyo ndio tofauti. Huyu mmoja ana kinasaba tu kimoja kutoka kwa mzazi mmoja, na huyu mwingine ana vinasaba viwili kutoka kwa wazazi wawili. Huyo ndio mgonjwa. Huyu
Na mtu ambaye amebeba kinasaba kimoja, yeye kama yeye hasikii dalili yoyote na mwili wake unafanya kazi kama kawaida.
tena ana added advantage kwa sababu watu ambao wana kinasaba kutoka kwa mzazi mmoja wana faida ya kutokuwa wanaugua malaria, na hata wakipata malaria hawawezi kupata malaria kali, tunaweza severe malaria hawawezi kupata.
Hawa ndio ambao umewaita ni carrier wa carrier, kwamba hawa manake hawezi kupata malaria.
Carrier, yes. Ndio. Ndio, na hata wakipata
Na
Na bonus
hawawezi kupata ile severe malaria, malaria kali hawawezi.
Rama B.
na hapo hapo sina shaka kuna tiba ya vinasaba. Inafanya kazi vipi kwa wagonjwa wa selimundu na ni nani ambaye anastahili kuipata?
Tiba ya vinasaba ambayo inaitwa gene therapy ni kweli ni tiba. Kwanza niseme kwamba hawa kundi la pili wabebaji hawaumwi, sio wagonjwa, ni wabebaji tu. Ni kama watu ambavyo kuna watu wamebeba kinasaba cha ugonjwa wa albinism, sawa, lakini hawaumwi albinism, ila wanaweza tu wakapata watoto wenye albinism.
Albinism.
Nafikiri huo ni mfano ambao unaweza ukaeleweka vizuri zaidi. Kwa hiyo kuna watu wana ngozi ya kawaida hawana albinism, lakini wana kinasaba cha albinism, wanatembea nacho. Ikitokea wamepata partner ambaye naye ana kinasaba, wanapata mtoto mwenye albinism.
Mwenye albinism.
Kwa hiyo watu hawa ambao ni carriers trait, wao wenyewe hawaumwi kitu chochote, kwa hiyo hawahitaji matibabu ya aina yoyote. Ila wale watu wenye ugonjwa wa sickle cell wanahitaji matibabu. Na ili kuwaponya kuna aina mbili za matibabu ambayo wanaweza kufanyiwa. La kwanza ni ile alilosema inaitwa gene therapy. Na la pili ni matibabu ya kupandikiza uloto. Lakini Niseme tu gene therapy kwa duniani kote wamefanyiwa watu wachache sana, hawafiki 10.
Mm.
Na ni matibabu ya ghali sana. Matibabu yake kwa sasa hivi ni dola milioni 1.2. Kwa hiyo ni more than, ni zaidi ya shilingi bilioni 3.
Mm.
Bilioni 3, B, sio milioni, bilioni 3.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ambapo imefanyika kwenye nchi zilizoendelea.
Mm.
Mimi nafahamu kwamba imefanyika Marekani kwa wagonjwa wawili wa sickle cell ambao wamepona.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo labda in future hapana, ukipona umepona.
Na wakipona hairudi kabisa. Mm.
Kwa hiyo in future tunategemea labda gene therapy kwanza itakuwa gharama ni sio kubwa sana, labda iweze kuja kwa
Mm. Kwa Kiswahili unaweza ukaitaje gene therapy ili mtu ambaye anakusikiza aweze kupata idea kidogo?
ndio yeye anasema matibabu ya vinasaba, ni matibabu ya kutumia vinasaba.
Mm. Mm.
Lakini matibabu ya aina ya pili ni hayo ambayo tunasema ya upandikizaji wa uloto.
Mm. Mm.
Na upandikizaji wa uloto sasa Tanzania tunafanya sasa hivi.
Uroto ni nini?
Uloto kwa ni uteute kwa lugha, uloto ndio Kiswahili chenyewe, au jina lingine ni uboho.
Kwa lugha nyepesi kwa Kiswahili. Mm.
Na hii ukisema kwa Kiingereza watu wataelewa rahisi zaidi kwa sababu ni bone marrow.
Mm. Ni bone marrow.
Bone marrow yani ule kama unakula mfupa labda kongoro hivi, ile inayokuwa ndani yake, ndani ya
Mm. Mm. Mm.
Ndani ndani kama mafuta mafuta yamekusanyana hivi, yanakuwa kama mafuta mgando mfano.
mfupa. Yeah. Kwa hiyo ile ukipandikiza kwa mtu mwenye sickle cell, unakuwa unaweza kumponyesha.
Mm. Na limeondoka kabisa pia.
Yes, na hii pia hii inafanyika Tanzania.
Mm. Gharama zake zikoje pia hizo?
Hapa Tanzania inafanyika sana Benjamin Mkapa na Muhimbili, lakini gharama zake ni shilingi milioni 75 kwa kutibu mtoto
Mm.
Na
mgonjwa mmoja anapona.
Na mtu anapona kabisa na hilo tatizo limeondoka moja kwa moja.
Yes. Yes. Na kwa amepona kabisa.
Mm. Mm. Rama B, endelea ndugu yangu, nilikuwa naweka sawa tu.
bonus, na shauku ni viungo gani vya mwili vinavyotakiwa kufanyiwa uchunguzi wa mara kwa mara ili kubaini uko katika hilo tatizo?
Sio viungo actually, ni kitone kimoja cha damu kinatakiwa ili uweze kujua kama una sickle cell ugonjwa, una sickle cell mbebaji ama hauna.
Mm.
Miaka 7-8 iliyopita huko nyuma ilikuwa inatakiwa kuchukua damu kama mils 2 hivi kwenye kisirinji na kupeleka maabara na kufanya kipimo, lakini sasa hivi tuna vipimo vya haraka, rapid test, au vinaitwa vipimo vya papo kwa papo, kama vile vinavyopima malaria, kama cha malaria au maarufu vile vya ukimwi.
Mm. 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 Okay. Yaani kile kama cha malaria kile cha kuweka ile tone moja ile. Mm. Mm. Mm.
Yani unaweka tone moja la damu na ndani ya dakika 5 unakuwa umeshajua kama una kinasaba, kama una ugonjwa ama hauna kabisa.
Mm. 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 Kwa hiyo daktari, unachotuambia ni kwamba sasa hivi tukikutana na wachumba sasa hivi ndani ya sekunde chache tu au dakika moja mbili tushajua kama tuko vizuri au tuko vizuri.
Yeah, na sahihi kabisa, sahihi kabisa.
Mm.
Na tunasema hivi, unajua kwenye hizi kukabiliana na magonjwa kuna mbinu ambazo ni za gharama nafuu lakini zenye impact kubwa.
Mm. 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 Kubwa sana. Mm.
Tunaita low cost high impact intervention.
Mm. Mm.
Ukiangalia ile matibabu ya kigenetic au ya vinasaba, gene therapy, ni billions.
Mm. Mm.
Ukiangalia upandikizaji wa uloto ni millions.
Mm. Mm.
Na kwa nchi zilizoendelea zinazoendelea kama Tanzania,
Mm. Mm.
suluhu ya ukweli ambayo ni low cost high impact solution kwa ugonjwa wa sickle cell ni kupima ili tufanye kinga ya awali au ndio.
Mm. Mm. Ni kupima. Nakuuliza swali sasa, kwa mfano daktari, mimi nina mwenza ambaye tunataka kupata mtoto, mathalan ni mchumba wangu, nikaenda kupima nikagundua na kinasaba na mchumba wangu ana kinasaba, unakuwa unashaurije katika kitaalamu? Ingawa nimekuuliza swali la kijamii ndani ya kitaalamu.
Ndio. Sawa sawa.
Mm.
Na hilo ni swali, ni pia ni swali la kitaalamu na sio la kitaalamu, ni swali la kijamii.
Mm. Mm.
Na kwa ethics sisi tunavyoelimisha watu hatuna maana ya kuvunja mahusiano ya watu.
Mm. Mm. Mm.
Sisi tunataka kila mtu awe na maarifa.
Mm. Mm.
Tunataka kila mtu anapofanya maamuzi awe ana ufahamu.
Mm.
Kwa Kiingereza wanasema informed decision.
Mm. Informed decision.
Yaani unafanya maamuzi haya kwamba kinachoweza kutokea.
Lakini unajua kinachoweza kutokea ni hiki.
Kwa hiyo sisi tunawachia watu wafanye wenyewe maamuzi, ila tunawajengea maarifa.
Mm.
Unajua wenzetu wa Kristo wanasema watu wangu wanaangamia kukosa maarifa.
Kukosa maarifa. Mm.
Kwa hiyo unatakiwa ujue na ukijua, hata ukiamua kuendelea na huyo partner wako wala hakuna shida.
Mm.
Utakachofanya ni kumpima mtoto wako. Kwa hiyo tunakwambia hivi, usipoenda na huyu mtu hamwezi kupata mtoto mwenye sickle cell.
Mm.
Ukienda na huyu mtu Mnaweza kupata mtoto mwenye sickle cell. Lakini sasa nini kifanyike kupata mtoto mwenye sickle cell? Ni kumpeleka mapema kumpima kabla hajaanza kupata zile dalili na madhara ya sickle cell na kumwanzisha matibabu.
Kuna maswali ya wasikilizaji, lakini kuna namna ya hali ya hewa. Wako ambao wanashuhudisha hapa kwa ujumbe kwamba wana wagonjwa, lakini kuna wengine wanauliza hali ya hewa ni ipi ambayo inakuwa rafiki zaidi kwa wagonjwa hasa wa selimundu?
Swali zuri. Wagonjwa wa selimundu ama sickle cell wanatakiwa waishi kwenye hali ya hewa ambayo sio ya baridi sana au sio ya joto sana, ya katikati. Lakini unajua kila mtu pale anapozaliwa ndio anakuwa ameadopt kuishi pale. Kwa hiyo kwa mfano kama mgonjwa wa sickle cell amezaliwa Mbeya, anakuwa ameshazoea yale mazingira ya Mbeya. Ila wakati wa baridi sana anaweza ikapata maumivu. Kwa hiyo inatakiwa hawa watoto wakati wa baridi wakingwe na baridi sana. Lakini pia huyu mgonjwa akitoka Mbeya akaja Dar es Salaam, kipindi kile cha mwezi wa 10, mwezi wa 11 ambapo kuna joto sana, atapata shida ya kusweti sana. Na wagonjwa wa sickle cell wakipata upungufu kidogo tu wa maji wanapata maumivu. Kwa hiyo pia tunawasihi wakienda kwenye sehemu ambazo ni joto sana wanywe maji mengi sana kwa wingi. Of course wakati wote wanatakiwa wawe tunasema hyperhydrated, wao wanakunywa maji kwa wingi yanawasaidia kutokupata maumivu, lakini kwenye hali ya hewa ya joto sana wanatakiwa wanywe maji zaidi. Lakini pia hawatakiwi kwenda kwenye sehemu ambazo zina mkandamizo mdogo wa hali wa oxygen. Unajua sehemu za juu, sehemu zilizoinuka, kwa mfano milimani kama Kilimanjaro, Meru kule Udzungwa, kuna mkandamizo mdogo wa oxygen.
Milimani huko. Oxygen.
Wakienda kule watapata crisis ya maumivu. Kwa hiyo hatuwashauri watu kama hawa wafanye hiking. Yeah, kwa sababu ni maeneo yenye mkandamizo mdogo wa hewa ya oxygen, na wao tayari kama nilivyosema, chembe zao nyekundu zina ufanisi mdogo, zina uwezo mdogo wa kubeba oxygen. Yeah, kwa hiyo hizo hali za hewa tatu. Yeah.
Naam, Ramabi, kama una swali lingine pia na mimi nina swali.
Bonus, maswali yapo ya wasikilizaji.
Mimi swali Okay, ngoja wacha Ramabi aulize.
Moja ameuliza. Naam.
Endelea Ramabi, nitakuja baadaye.
Kuna wasikilizaji kama wawili watatu hapa. Mwingine alikuwa hajui kabisa ugonjwa lakini ndo amefahamu leo. Huyu yuko Tanga, huyu mwingine anatokea Jang'ombe hii Zanzibar, anaitwa Mohamed. Yeye anasema ni dawa zipi, kwa sababu kwao wana mgonjwa, ni dawa zipi sahihi za kupunguza maumivu ya selimundu ambavyo zinaweza zikatumika hata ukiwa nyumbani pasipo madhara? Ameuliza hivyo kwa mtaalamu.
Asante, ni swali zuri. Kwanza niseme mgonjwa wa sickle cell anatakiwa awe na kliniki yake. Kwa hiyo namshauri huyo mgonjwa awe anahudhuria kliniki, na Zanzibar tuna kliniki zipo kule zinaendelea. Mnazi Mmoja, nafikiri wanaikarabati ile hospitali, lakini kuna mahali wamehamia. Kwa hiyo na kuna huduma nzuri sana za sickle cell Zanzibar sasa hivi, kwa sababu tuna mradi wetu unaitwa Ketan, ambao una support hizo huduma za sickle cell Tanzania bara na Zanzibar. Kwa hiyo cha kwanza namshauri awe anaenda kule ili afuatilie kliniki yake, atapewa ushauri mwingi sana. Lakini cha pili, sasa hivi kuna dawa inaitwa hydroxyurea. Hii dawa wagonjwa wa sickle cell wanapewa tangu wakifika umri wa miezi 9 wanakuwa wanaitumia hii dawa kwa muda wote wa maisha yao. Hii hydroxyurea ni dawa nzuri sana ambayo inawasaidia kupata episodes za maumivu. Kwa hiyo lakini sio dawa ya kwenda kununua kwenye duka la dawa na kujianzia kujitumia, hapana. Ni dawa ambayo kabla hujatumia ni lazima daktari akufanyie vipimo kadha ili kuona kama ni safe kuanzisha hiyo dawa. Kwa hiyo tunamshauri huyo mgonjwa wa Jang'ombe aende kwenye kliniki ya sickle cell aanze kuanzishiwa dawa ya hydroxyurea. Lakini pia wakipata maumivu wanatumia dawa zingine za maumivu za kawaida kama paracetamol, diclofenac, brufen na kadhalika. Yeah, asante.
Daktari, nitaka kuuliza kitu Kwamba mtu ambaye ana sickle cell.
Na swali lingine. Kuna swali moja la mwisho bwana.
Okay, sawa. Ramabi, panda hewani kwanza.
Kuna swali moja ili tuendelee. Wengine wengi wamepongeza tu kwa sababu ya kujua. Huyu ni mwingine anatokea maeneo ya Dunga. Anasema Dunga, yeye anauliza, anasema kwamba mgonjwa, ni kweli kwamba mtaalamu mgonjwa anapaswa kunywa maji kwa kiasi kikubwa, yani maji mengi? Lakini pia alitamani kusikia swala la lishe, ni lishe gani muhimu ambayo mtu wa sickle cell anapaswa kudumu nayo?
Asante. Ni kweli mgonjwa wa sickle cell anatakiwa anywe maji mengi zaidi kuliko mtu ambaye hana sickle cell, kwa sababu maji yanamsaidia kumwepusha na zile crisis za maumivu. Kwa hiyo ni kweli, na sickle cell, wagonjwa wa sickle cell maji kwao sio dawa ya kiu, hapana. Maji kwao ni dawa ya ugonjwa wao wa sickle cell. Kwa hiyo tunawashauri wanywe maji at least Tangu anavyoamka mpaka anapoenda kulala anywe maji lita 3 kwa wale ambao wana umri wa kuanzia ujana mpaka utu uzima, na hao wadogo angalau mpaka anaenda kulala awe amekunywa lita 1.5 kila siku.
Mm. Mm.
Yeah.
Najaribu kuangalia matukio ya baadhi ya magonjwa duniani. Kwa mfano, utaona magonjwa labda kama kansa, wanasema jinsi ambavyo miaka inasogea mbele yanaongezeka. Magonjwa kama ya sukari, magonjwa kama ya pressure ya juu, hypertension, na kadhalika. Ukiangalia trend ya magonjwa kama ya sickle cell, kwa mfano labda tukisema miaka 15 iliyopita, miaka 10 iliyopita, miaka 5 iliyopita, unaona tunaenda vipi? Yanazidi kupungua, yanaongezeka, ama hali ikoje kwa Tanzania na dunia, labda ndani ya dakika moja?
Yeah, ni kweli. Trend ya sickle cell inaongezeka duniani.
Na kwa nini unafikiri?
Kwa sababu gani? Kwa sababu population ya dunia inaongezeka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaposema asilimia 15 ya Watanzania wana vinasaba vya sickle cell.
Mm.
Ingekuwa ni mwaka wakati tunapata uhuru tulikuwa na population ya watu milioni 10.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hapo ungekuwa unaongelea idadi ndogo zaidi ya watu ambao wana uwezekano wa kupata watoto wa sickle cell.
No, hapo naelewa kuna zile absolute number, yani kwa maana kwamba watu wakiongezeka namba bila shaka inaongezeka.
Yes. Inaongezeka ndio.
Naongelea sasa hapa kiasilimia,
Unajua
relatively kiasilimia, nafikiri unaelewa nachomaanisha.
nimeshakuelewa.
Mm.
Sickle cell inaongezeka kwa sababu kubwa inayofanya sasa hivi tunapata numbers kubwa zaidi.
Mm.
Sababu nyingine ni hiyo ya kuweza kugundua kwa technology.
Mm.
Unajua kuna watu wengi wanakufa bila kugundulika, hata hizo kansa.
Mm. Mm.
Kuna watu wanakufa na kansa zamani bila kugundulika.
Mm. Mm. Mm.
Na sasa hivi sickle cell kugundua, nikwambia miaka 8 iliyopita, ili kujua mtu ana sickle cell ni lazima ilikuwa uje Muhimbili hospital basi.
Mm. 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 Mm.
Lakini sasa hivi tuna vituo zaidi ya 100 ambavyo nchini vinaweza kupima sickle cell.
Mm.
Tuna hospitali za mikoa karibia zote zinapima, kuna hospitali za wilaya zinapima, na kuna sasa vituo vya afya na vyenyewe vinafanya upimaji wa sickle cell.
Mm. Mm. Safi sana.
Vinaweza kutambua.
Kwa hiyo katika mazingira ya kawaida sasa hakuna Mtanzania ambaye unaweza kusema kwamba atahitaji huduma ya kupima sickle cell akaikosa kwa sasa.
Hapana, hapana, hapana.
Mm. Mm.
Kila Mtanzania anaweza kupima. Sasa hiyo inatupa numbers.
Mm. Inatupa namba kubwa.
Inatupa numbers na ni kitu kizuri kujua kusudi tuweze kufanya intervention.
Mm. Kuna namna yoyote labda aina ya maisha unaita lifestyle, labda vyakula, labda vinywaji, labda ukemikali, kuna namna yoyote ambayo inaweza labda ikachangia kuongeza labda watu kuwa na riski labda ya kupata labda vinasaba vya sickle cell?
Hapana, hapana. Sickle cell sio ugonjwa wa lifestyle.
Hakuna.
Sickle cell haiambukizi, sickle cell haiwezi kusababisha.
Mm.
Sickle cell ni ugonjwa ambao umetokana na mabadiliko ya vinasaba, inaitwa mutation, ambayo ilitokea zamani sana, miaka ya mwanzo ya 1900 huko.
Mm. Mm.
Na ilitokana na sababu kubwa ya hiyo mutation kutokea ni kwa sababu ya ugonjwa wa malaria.
Mm. Sasa si ndio naweza nikakuuliza kwamba ni namna jamii ambazo labda tuna malaria kama sisi labda inaweza kusababisha vinasaba vyetu vikapinda ama vikawa viko kawaida.
Kwa hiyo mabadiliko yalishatokea.
Mm. Hayaongezeki tena.
Yakitokea mengine haitakuwa sickle cell tena, itakuwa ugonjwa mwingine.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo yale yalitokea yakasababisha sickle cell yanabaki hivyo hivyo.
Mm. Yanabaki vile vile, hayaongezeki.
Yamebaki hivyo hivyo. Na ndio maana unaona sickle cell ni ugonjwa ambao uko kwenye maeneo ambayo yana malaria kwa wingi.
Mm.
Ukienda kwenye maeneo ambayo hayakuwa na malaria kwa wingi huwezi kukuta watu wana sickle cell.
Mm. Mm.
Kwa mfano wa Masai huwezi kukuta Masai wana sickle cell kwa sababu Arusha zamani kulikuwa hamna malaria. Lakini ukienda kule kwa ndugu zangu wa Kuria au Wahaya au Wasukuma kule kanda ya Ziwa, ni maeneo ambayo yalikuwa na malaria kwa wingi sana.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kule ndio kuna sickle cell kwa wingi.
Mm.
Ama pwani, ukanda wa pwani, Tanga, Lindi, Mtwara pamoja na ndugu zetu wa Zanzibar.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.